E bana, mambo vipi mpenzi mtizamaji wa MeX TV Online bana, hapa ndio unapata exclusive trending stories zote na interview za mastaa. E bana, shukran sana kwa kuweza kusubscribe na kuturn on notification, na kama haujafanya hivyo na kuomba ufanye hivyo ili kila trending stories zinapotokea unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata. E bana, naomba uniazime sikio lako ili bana nikaweze kufurahisha macho yako. Naamini hautajutia kuitizama video hii. E bana, leo mwezi wa pili 26 001 Music inamtambulisha msanii wake mpya kabisa ambaye anaenda kwa jina la Happy C. E bana, Happy C ni msanii ambaye ashakuwa kwa game na ni msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye kundi la wawindaji, ila sasa amesainiwa 001 Music. E bana, wacha tupige story mbili tatu na yeye, mtapata kujua ni kitu gani ambacho kipo chini ya mkataba wake yeye na 001 Music, na ni mipango gani na mikakati gani ambayo wameweka ili kulisongesha mbele gurudumu hili la mziki wa kutoka pwani.
Kiukweli najisikia hata ielezeki, sababu ni furaha kubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani ni kitu kingine kikubwa sana. Yeah.
Okay, Happy C, tokea zamani hapo nyuma ulikuwa ukifanya kazi na brother yako, sasa hivi umekwenda kusainiwa peke yako, labda unajisikiaje kufanya kazi solo? Awali vile ulikuwa unafanya na brother yako hivi?
Okay, si jambo baya kwa sababu hata tunavyozungumza hivi brother yangu amekuja kunisupport kwenye launching yangu. Unajua kila mtu anakuwaga na time yake, ana bahati yake. Ikifikia wakati wa kuwa mtu fulani amefanikiwa, basi haifai eti mbona hakufanikiwa na mtu fulani. No, kila mtu anakuwaga na time yake. Yeah.
Reaction yake mwenyewe baada ya kusikia na kujua kwamba wewe umechukua 001 ilikuwa gani?
Kwanza brother yangu ni fan wangu mkubwa na mimi ni fan wake mkubwa. Sisi tunapendana sana na tunasikizishana kazi kila tukifanya. Na yeye pia yuko safarini, mtamsikia. Yeah.
Okay, Governor Joho aliweza kuwa interested na wewe ndo kukuchukua baada ya kusikia ukimwimbia. Sasa hivi umejikuta 001, labda ni vitu gani promising za kwako kuhakikisha kwamba hutamlet down, maanake amechukua muda wake kuhakikisha kwamba ni invest ni wewe kwa wewe. Unasemaje kuhusiana na hiyo?
Kiukweli nimejiandaa vilivyo na kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki nacho, na imani hicho ndo kilimfanya mpaka yeye akavutiwa kwangu. So hakuna kitu kimegeuka, kasi ni ile ile na mafans watarajie vitu vizuri kutoka kwa Happy C. Yeah.
Bwana FC, wajua kuna yani wasanii wengi huwaga ni ngumu sana kusapotiwa na wazazi wao. Upande wako wewe unafikiri vipi kuna kwa sababu mama mzazi anakushika mkono naye anakusupport kile unakifanya? Unaweza mwambiaje mamako pale?
Kiukweli wazazi wangu awali nikiwa mdogo ndo walikuwa wa support, but wakaja wakaona kuwa hichi ni kitu ambacho mtoto wangu anacho. So wazazi wangu wanapenda sana ninachokifanya. Hata mzee wangu alikuwa nawe hapa lakini ameshikika hakuweza kuwa hapa, ila anashukuru mama amejitolea na yuko na mimi mpaka kieleweke.
Eh bwana, nikinukuu umesema kwamba kila mtu ana bahati yake na kwamba wapo wengi upcoming artist wanakuangalia na kwa sasa wameona mwangaza kwako, kusainiwa 001 Music ni bahati kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Je, unawaambiaje wale ma upcoming kule nyuma?
Kiukweli yani hakuna ambayo haiwezekani. Hata yani kama unafanya mziki, imba yako yote, hata kama itakawia miaka 10, kama imepangiwa kuwa yako ni yako tu. Yeah.
Eh bwana, ngoma umeachilia imepokelewa vizuri katika mtandao wa kijamii.
Yeah. Yes.
Je, mafans wako unawaambiaje?
Mafans wangu kwanza mimi nawaomba sana, maanake wao mimi bila wao siwezi, na yani naomba support sana kutoka kwao. Wale ambao hawaja subscribe wa subscribe. Happy C ana kazi nzuri sana za kuwafurahisha, na mimi ni artist kama wengine, na imani wao wataniweka sehemu ninayostahili.
Swali.
Wajua
Happy C, apart from usanii, nini ingine unafanya? Music ni full time ama ni part time?
Okay, nafanya vitu vingi sana. Mimi ni mwajiriwa, nafanya kazi, mimi ni plant operator.
au sio? Bwana FC, wajua unasema mwanamuziki ni kioo cha jamii, au sio? Ina maana kwamba unatazamwa kwa sababu unatarajiwa uwatolee watu burudani na vile vile uelimishe. Lakini vile vile watu wanasahau kwamba pia msanii ni mwanadamu tu kama mtu mwingine. Labda jamii ni vitu gani ambavyo vikifanyika wewe kama msanii unasikia vibaya?
Okay, kwanza ile kumjaji mtu kwenye video si vizuri, kwa sababu alafu pia wasanii hukosea, wasanii ni binadamu, na pengine labda msanii kama atakuwa amekosea, kuna njia pia ya kumuelezea kwenye page yake, sio hata matusi. Unaweza kumuelezea na yeye mwenyewe akaisikiza kama binadamu na akarekebisha. Yeah.
Mimi niko na issue kidogo bro, Happy C.
Yes. Yeah.
Manake wewe ni kati ya nafikiri msanii wa pili mbali na Susumila, ulikuwa wa pili kusainiwa katika 001 Music, then akaingia KO.
Yeah.
Lakini KO alipoingia alitoa nyimbo haraka haraka, wewe ukanyamaza kidogo, labda kulikuwa na issue gani?
Yes.
Mimi nilikuwa kwenye maandalizi.
So ulitokea na kundi lile ni wawindaji kama sijakosea.
Yeah, wawindaji.
Eh bwana, kwa sasa umesainiwa 001 eh?
Yes.
Wawindaji sasa umwacha vipi?
Wawindaji iko vile vile kwa sababu wawindaji mimi na brother yangu ndo wawindaji. Ina maana nikifanya collab na brother yangu SD, wawindaji?
Wako ndani.
Yeah.
Katika mkataba kuna ruhusa ya kufanya labda na brother yako kama wawindaji, ile brand name bado muitumie ama ndio hivyo imekufa?
Okay, ile tunaweza tukaitumia ama yani sisi wenyewe kuamua, but actually management haina shida na brother yangu, yani tunaweza tukafanya naye kazi anytime. In fact kwenye collab zangu lazima mtamuona. Yeah.
Okay, mwaka 2019 mwezi wa 8 uliachilia ngoma Karol ambayo ulifanya chini ya Mvita Records, labda ulikuwa kumefikaje fikaje kule, alafu huku bado ulikuwa waendaji?
Okay, ilikuwa kwenye hustle zangu tu. Namshukuru Isaac Mvita Records ambaye alini support kwa uwezo wake. Unajua kila mtu ana support pale anapoweza. Namshukuru sana pale alipoweza, na mpaka sasa tuko vizuri na yeye, na nafurahi sana ile hatua ambayo nimefikia. Yeah.
Alafu na tetesi mwanangu, hivi majuzi umenunua gari mwanangu. Umenunuaje gari kama ni kweli mwanangu?
Hizo ni tetesi za uongo sababu watu unajua wana judge mambo mengi venye niko kwenye label ya 001.
Eh bwana.
Yeah.
Sasa tunataka tuiweke wazi. Bro, wewe umesainiwa na kwa kweli sasa umegonga vichwa vya habari.
Yes.
Lakini kuna warembo pale vidosho wanasema ah, yule nikampata mimi natulia. Je, uko katika mahusiano ama uko tayari pia kupata mtoto mkali?
Hiyo no comment.
Tutapata jibu sisi.
Okay, tukimalizia HAPPY C, labda sasa ndoto zako ni zipi bro za muziki?
Yes. Okay, mimi ni kufikia malengo na ndoto za yani na matarajio fulani ambayo mimi mwenyewe siwezi kuyasema, ila naomba Mwenyezi Mungu anisaidie nifikie malengo ninayohitaji kufika.
Bwana.
Yeah.
Katika comments tumeona kwamba kuna mafans pale wanasema sauti yako inafanana kwa mbali na Ali Kiba, hata uandishi Ali Kiba.
Hata uandishi.
Je, ni role model wako ama ni vipi?
Hata muonekano.
Yeah.
Okay, kwanza mimi manzee na mimi ni fan wa Alikiba, napenda nyimbo za Alikiba na imetokea tu, wajua watu hufanana, unaweza ukatokea hata wewe ukafanana na mtu, maanake hata ningekwambia wewe imba kama Alikiba nafikiri huwezi kuimba, ama wewe imba kama mimi huwezi kuimba, lakini kunaweza kuwa kuna mtu ambaye ana sauti exactly kama yangu hata kuongea.
Ndio. Ndio.
So ni vitu ambavyo vina happen. Yeah.
Bwana.
Okay, HAPPY C tunajua kwamba ni producer pia msanii, sasa hivi umesainiwa. Sasa wewe kama msanii sasa brand sasa hivi, je, labda kazi ya producer itakuwaje kubalance hizi mbili?
Okay, kazi ya producer siwezi acha kwa sababu ni kitu ambayo pia inanifanya na natengeza ngoma, manake mpaka ni sketch mimi mwenyewe alafu ndo niende kutengenezwa na mtu mwingine, sababu yani napenda music na music kama wewe una mwanamuziki yoyote utamani kutengeza beat ama kuproduce. So mimi nashukuru nimejaliwa vyote.
Bwana.
So hizo ni vitu ambazo siwezi acha zote mbili.
You are promising what kabisa tukimaliza interview, labda una promise nini label ya kwako, alafu pia na wale mashabiki wa kwako, alafu pia umalize na social media platforms.
Bwana, naambia mashabiki zangu sitowaangusha sababu bado niko vizuri na kasi ni ile ile, ngoma kali kwenda mbele. Nachoomba tu ni support yao, wasinibwage sababu mimi nawapenda sana na siwezi kuangusha upande wa utengezaji wa ngoma. Ngoma ziko nyingi sana, ziko nyingi sana.
Wanakupataje kwenye social media platforms zote?
Bwana, mimi ni HAPPY C Official, sehemu zote HAPPY C Official, Facebook page, Instagram, HAPPY C Official. Yeah.
Kutoka kwetu tunasema shukran za dhati HAPPY C na kila laheri pia katika kazi zako.
Bwana, tumeshukuru sana.
Asanteni sana pia nanyi kujumuika na mimi.
Naam.
Nawapenda sana, nawashukuru. Naomba mnisapoti pia nyinyi sana tu yani.
Naam. Bwana.
Sana sana naomba support yenu.
Upendo udumu bro.
Pamoja sana, mia mia.
Asante.
MeX TV Online.